Kwanza tuanze na nini, shamba. Shamba yenye tulinunua ilikuwa 1 acre, ilikuwa 1.5 million na 50 by 100 tukapewa moja na Mofam, na ningetaka kumshukuru sana, na tukanunua another 50 by 100 ilikuwa 500K. So kwanza sasa kitu yenye nitaongea hapa itakuwa genuine, nitaongea ukweli. So from the first day yenye mlichanga ngaru kwetu Othaya, the next day nilikujua Mofam alikuja kwetu nyumbani na akakuja tukaongea na pamoja na familia, mamangu, babangu pia alikuwa hapo, tukaagree hiyo pesa imechangwa leo, kwanza tujue vile atatuwekea kwanza tujue vile juu hapo mahali tulikuwa home hakukuwa na place poa ya kujenga. Akatuambia kama tunaweza enda Chaka na tukakubaliana iko sawa, juu hiyo place haikai poa ya kujenga, na tukakubaliana tukaenda. So alichukua hiyo the first day akatupeleka hadi Nairobi na akatuacha hiyo hotel inaitwa Opal. So hiyo after ametuacha kwa hiyo hoteli hakutuambia kama ni sisi tunalipa ama ni nani analipa. Alikuja tu akatuacha huko, tukakaa for a period of 2 weeks. So after hiyo 2 weeks imeisha ndo tukatoka. Na sasa after tumetoka ndo akanitumia paybill akaniambia unafaa kulipa hii pesa kwa hoteli. Ndo
Pole, wacha ni intercede pole pole. Guys, if you want to communicate on the comment section na unataka kukaa kwa hii comment section ndio usimutiwe, please avoid negativity. Ndio ukiweka point watu watakuona. Please, I don't want to mute anybody. Nataka tukuwe na decorum. Kama unataka kushinda ukiandika kwa comment section na unataka kumake point, usiongee kitu mbaya. Ndio sitaki kumute mtu yoyote. Nataka tukue hapa juu nyinyi wote ndio mlifanya hivi. So tafadhali nawaomba kwa heshima, usiongee kitu mbaya, focus na Kenya anasema. Maybe anaongeaga hivyo, hajui kwenda mbio kama sisi. Tutulie tu tafadhali. Continue.
So after tumemaliza kukaa kwa hoteli hiyo 2 weeks, hakutuambia ni sisi tunafaa kulipa. Kwa hiyo pesa alikuja tu akatuambia tukae huko for hiyo period. Sasa after tumetoka huko ndo akanitumia paybill akaniambia unafaa kulipa hii pesa hii 206,000 kwa hiyo hoteli. Nikamwambia ni sawa nitalipa. So after hapo akatusaidia pia kutafuta nyumba. Hiyo nyumba ndo
Ulilipa how much? You mention amounts.
Oh, kwa hoteli ilikuwa 2000, acha niangalie kwa ilikuwa 206,550. So after tumemaliza hapo akatuambia tutafute nyumba na akatusaidia pia kutafuta nyumba, tukapata ya ilikuwa ya 35,000, ilikuwa 3 bedroom. Juu pia mzae alikuwa huku nini Nairobi kwa hospitali, alikuwa akuje pia akae huko. Ilikuwa 3 bedroom, ilikuwa 35,000 na deposit ya 35,000. Akaniambia nilipe 70,000 na nikalipa. So after hapo, after that tukapatana sasa mimi mamangu sasa after ameitwa kutoka ushago hiyo time amekuja JCM, akatuita kwa ofisi yake tupatane, ndo akatuambia hiyo mambo ya kununua shamba. Kwanza akatuambia tunaweza nunua shamba tulimange hapo, everything tunalima ni yeye atakuwa akitununulia juu ako na kampuni ya kuprocess hizo vitu hizo nini zote. Akatuambia tunaweza lima hapo, akuwa akitununulia vitu, so hatuwezi kosa kitu ya kunini ya kujisustain, na tukakubali na tukanunua hiyo shamba ya 1.5 million. Na pia tukiangalia pia kwa nini, mi naongea tu ukweli yenye like, yenye najua. Tukiangalia kwa catalog hiyo time hiyo shamba ilikuwa inauzwa 1.2 million, lakini alituuzia 1.5 million. Alafu kwa ploti yenye tulikuwa tunajenga ilikuwa inauzwa hiyo time ilikuwa inauzwa 300K, akatuzia 500,000. So hiyo ikakuja a total of 2 million. So hiyo time hatukuwa tunajua. So after nini imekuja ndo Tumeconfirm hata hizo catalog zote, kuconfirm hizo bei. So after that nini, after nyumba imejengwa na ikafika hapo na pesa ikaisha, na tuko hapa, hiyo hii mambo yote yenye imekuja hapa nini, babangu anajua, tumediscuss na yeye, na mtu wenye alikuwa anaongea on behalf of him ni mamangu, juu hawezi kuja hapa online kwanza kuambia watu mbona nyumba haijaisha, mbona kwani kulienda aje. So yeye alikuwa anataka accountability, ajue hadi juu mimi at first nilikuwa nimeona babangu na nikikuja hapa online ilikuwa hiyo pesa yote ilikuwa inakuja kwa aid ya babangu. So so after nini, after tumechanga, fuck. So hiyo pesa yote yenye tulikuwa tumechanga, okay, niko nervous.
Okay, unaweza ambia watu, okay, relax, relax, breathe in, breathe out, relax. Sasa tuambie, tumeelewa.
Asisome comment section. Don't read the comment section.
Wachana continue tafadhali.
Yeah.
Na moderator, ukiona mtu anaandika kitu mbaya tafadhali mute, don't block them, mute.
Wachana na comment section.
We don't want negativity, we just need the truth. So tuambie mambo ya kujenga ilikuwa aje?
So after tumeanza kujenga, mimi ndo nilikuwa na nini na manage hiyo account peke yangu, na mamangu pia alikuwa signatory, na mimi ndo nilikuwa natuma hizo pesa. So after mjengo imeanza, Mofam ndo alikuwa ananiambia hii kitu imetumika, na ananiambia nitume hii pesa kwa account fulani, na natuma. Mofam anaweza confirm kama ni ukweli. So alikuwa ananiambia hii kitu imetumika, tuma pesa. Tumeleta hizi lori tatu za mawe, tuma pesa. Tumefanya hivi, tuma pesa. Na hiyo pesa kwa yote ya mjengo ilikuwa nilikuwa fundi nilikuwa natumia Ibu, hiyo Ibu wa Dungu, na hizo zingine alikuwa ananiambia tu tuma, kama ni hardware ananiambia nitume pesa na hii amount hivyo. So after pesa imeisha ndo Mofam akanipigia akaniambia Mofam, nani Ibu ameacha kazi, sijui ni aje kulienda akaacha kazi after pesa imeisha. So mjengo after sasa hadi hiyo pesa yenye Mofam anasema aliongezea hiyo 500K na Bishop 500K, sisi hawakutuambia. Sasa wanakujanga home maybe kama ni nini kusalimia mzae, wanamwambia, wanatuambia nyumba inaisha next week. Si next month. Si tunaongojea juu mamangu mahali sahi wanakaa, wanalipanga rent, wanafanyanga hizo mambo zote, hata food yenye wanakula sahi ni mtu anawanunulianga kila month anawafanyia shopping. Hata kwa rent kuna mtu anawalipianga pia rent mahali wanakaa sahi, na pia nini chakula, everything. Lakini siwezi mtaja hapa. So hiyo pesa ndo ilitumika hivyo. After sasa hadi hiyo pesa wenye waliongeza hiyo 5 hiyo 1 million hawakutuambia wameongeza hiyo pesa. So sisi walikuwa wanakuja tu wanatuambia nyumba inaisha next month, tunaongojea. Nyumba inaisha next month, tunaongojea. Hadi sasa hiyo period yote ndio walikuwa wamekuwa wakituambia, na sisi tunaongojea tu. Cause pesa ilikuwa imeisha na hiyo mambo yote.
Okay, now umetuambia mambo ya nyumba. Sorry. Na unataka tuambie story na babako. That is our interest right now. Guys, mnikubalie tu niulize nani Kaluma maswali ambayo najua, alafu akimaliza akiwa mtamuuliza one by one. So tuambie mambo na babako, hospitali saa hizi kunaendaje?
So babangu hiyo time alitoka GCM alienda Jumuiya Hospital for like a period of 1 month and around 2 weeks. Ilikuwa 1.5 months. Juu after amekaa kwa hiyo hospitali ali nini dischargiwa akapelekwa Chaka. So after amepelekwa Chaka kukasemekana atakuwa anaenda clinic, na pia akagonjeka. Hiyo after ameenda Chaka aligonjeka akaafektiwa na nini climate. Akaenda akaadmitiwa 2 weeks kwa hospitali iko hapo Chaka. Na hiyo pia hiyo pesa yenye ililipa tulitoa kwa hiyo pesa yenye ilikuwa imetolewa na Wakenya. So after ametoka hosi juu alikaa around 2 weeks, tukalipa hiyo pesa akatoka. After hapo hajaienda kliniki ingine. But pia After tumekuwa na meeting na Bishop na Mofam, wakasema tumwandikie therapist watakuwa Bishop ndo walisema tumwandikie therapist atakuwa akilipia, na mamangu akatafuta therapist mwenye alikuwa hapo hapo karibu, akakuja akamhost